Na shughuli za usafiri na uchukuzi katika barabara kuu ya kutoka Kisumu kuelekea Kakamega zilitatizika kwa muda. Hii ni baada ya madaktari na wauguzi wa hospitali ya kimisheni ya Mukumu iliyoko eneo bunge la Shinyalu kuandamana kulalamikia kutolipwa kwa mishahara yao ya miezi 5 na mazingira duni ya kufanyia kazi. Mwanahabari wetu Fidel Mbaraka anatuarifu.
Kulingana na wahudumu hao wa afya ni kwamba usimamizi wa hospitali hiyo imefeli kushughulikia matakwa yao, ikiwemo kutolipwa mishahara kwa miezi 5, kudhulumiwa kikazi na hata mazingira ya kufanyia kazi ni duni mno, na kwamba kutorejea kazini hadi matakwa yao yashughulikiwe. Brian Shiluli ni daktari katika hospitali hiyo.
We have been patient enough for the last 5 months, working without any salaries in our banks. We are in an hyper-financial situation as we speak now. We are the guys who are providing for our members at home, but we are not able to say that we don't have any money.
Kando na hayo, wahudumu hao wa afya wanashangaa ni wapi pesa zao hupelekwa ambazo hutozwa kila mwezi kwenye mishahara yao, kwani kulingana na mashirika ya kuwekeza na hata ya kutoa huduma kwao, pesa hizo hazionekani, na kumtaka msimamizi wa hospitali hiyo kuondolewa kwa wadhifa huo.
And up to today, since the time that we employed, we have been deducted some amount to go to the Britam Insurance, but until now, it's not being remitted.
So we wonder, if this man is not with us, where is it? It is not with us, it is not there. Where is it, surely? For God's sake, surely.
5 months is for the medical staff. The casual workers, they have not been paid for almost 10 months.
Kwa upande wa hospitali hiyo, kupitia kwa mwanabodi msimamizi ya Mukumu Padri Vincent Mugoho, ni kwamba wamepokea malalamishi ya wahudumu hao na wameweka mikakati ya kuwashughulikia, ila walitaka muda zaidi, jambo ambalo wahudumu hao wa afya hawakukubaliana nalo.
So we want to say we are sorry for that occurrence, lakini sio kwamba ni hospitali imenecessitate nyinyi kuwa katika hiyo situation.
Hospitali hiyo sasa imefungwa kwa siku 3 wakisubiri suluhu la kudumu baada ya mkutano wa maelewano baina ya wafanyikazi hao na uongozi wa hospitali kukosa kuzaa matunda. Nikiripotia mtazamo wa Dira kutoka hospitali ya kimisheni ya Mukumu, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Fidel Mbaraka.